Nyuma yangu hapo kuna maandazi, kuna donuts, lakini pia na half cake. Na bila kusahau ndani bwana anapika chakula kizuri sana. Nazungumza kwa ajili ya wale wageni ambao wanaingia ndani ya mkoa wa Rukwa. Bana, chakula kizuri unapofika mkoa wa Rukwa unakipata wapi? Unakipata hapa Zimbabwe. Bana, na hii kefu inapatikana soko kubwa katikati ya mji wa Sumbawanga. Mshikaji wangu, kilichonileta hapa ni kitu kimoja. Niko na producer bwana Supermodel, anajitaga Lifrex Supermodel, lakini usisahau kuja Zimbabwe kupata msosi ambao unakufanya uwe na akili ya kufikiria, uwe na gazabu katika kichwa chako. Ana peruzi peruzi, au sio mwanangu? Bwana, kama nilivyokuambia mimi naitwa JP ama Freddy wa kwanza, unaitazama Lwiche Media. Leo niko na mtu mzito hapa, tutapiga story, tutazungumza vitu gani ambavyo vinaendelea vya kiburudani burudani, au sio mwanangu? Bwana, mambo vipi?
Sana vipi?
Shwari kabisa.
Kama kaa.
Bwana, kwanza naona bridge kichwani, ema vien vien nini? Tuambie baba, nini shida?
Ah, shida si ustaa unatusumbua jomba.
Eh?
Ustaa unatusumbua.
Bwana, kwa samani kwanza nataka nikuulize kwanza swali moja ambalo litakuwa linawashtua kwanza wanarukwa, eh? Au utaki magumu?
Yeah, fresh. Ah, we lete tu, yani yote naishi nayo.
Ni hivi ni kazi ipi ambayo ukiletewa studio unataka kuifanya na ni kazi ipi ambayo ukiletewa studio hutaki kuifanya?
Yaani hakuna kazi ambayo nikiletewa studio sitaki kuifanya.
Zote unapiga.
Zote nafanya.
Kazi ipi ambayo ulishawahi kuletewa ukasema hii sasa hapa nimechapa imeenda?
Yaani kazi nyingi sana.
Hebu tutajie kwanza moja basi.
Yaani kazi kwa mfano tunaishi nao, ngoma yake Search Young Steve na mimi pia nikiwemo niliweka udambi udambi fulani.
Udambu udambu fulani.
Yaani ile kazi kweli ni kazi kubwa na kazi imeenda mbali mbali sana.
Viral. Bwana, kwanza hapo umegusia Search, swala la Search. Bwana Search, kwanza kwa kifupi ulikutana naye wapi na mazingira yapi kwanza?
Mziki umenikutanisha na watu wengi sana. Yaani mziki umenifanya nifahamike na watu wengi sana. Kwa Search nimefahamiana naye kupitia mziki. Yeah, alikuja studio siku moja, studio yangu ilikuwa Izia, ndo mara kwanza natengeneza, ilikuwa 2017 hiyo. Yeah, tumekutana pale, tumefanya kazi, akaniambia mwanangu mimi nitakuja. Kweli amefika, tukakubaliana, tukaingia makubaliano. Akawa ni mwanafamilia wa Tanshua. Yeah, mpaka
Bwana Rukwa, tuna maproducer wengi sana. Nataka uniambie ni producer gani ambaye wewe unamkubali nyanda za juu kusini mwa Tanzania? Unampa kidole nani unayemkubali wewe?
mimi nawakubali yote.
Mmoja tu.
Hapana.
Hapana.
Hamna. Yaani wote nawakubali, wote.
Yaani hata wewe.
Wote wa kwangu, yaani mimi na wao wote ni maproducers, maproducer wote. Wote nawakubali kwa sababu na appreciate kitu wanachokifanya. Naheshimu kitu wanachokifanya.
Bwana Wirobi unamfahamu eh?
Yeah, namfahamu.
Anafanya kazi gani?
Na yeye pia si producer.
Producer. Oya, oya. Sasa sikiliza mwanangu, mimi simo. Bana, naomba tupate tangazo fupi kutoka kwa wadhamini wetu ambao wanatujali, wanatukubali, au sio? Alafu tutarejea kwa swali nambari 2. Mimi naitwa Freddy wa kwanza. Bana, hii hapa ni Zimbabwe Cafe kama unavyoiona ni unyama sana eh. Usiogope, maana kuna makamera mengi mengi, lakini bwana nyuma yangu hapo kuna maandazi, kuna donuts, lakini pia na half cake. Na bila kusahau ndani bwana anapika chakula kizuri sana. Nazungumza kwa ajili ya wale wageni ambao wanaingia ndani Super Mono. Bwana Super Modo, mimi nataka nikuulize swali moja.
Yeah.
Bwana Wirobi ni producer pia. Lakini kuna mkasa ambao ulikuja ukaibuka hapa nyuma. Inasemekana kwamba mshikaji alichukua vifaa vya studio akasepa navyo Arusha. Hii wewe kwa kweli imekaje? Unalizungumzia vipi? Ni kweli?
Mimi niseme tu hayo ni maisha binafsi, ni maisha ya mtu binafsi kwa sababu siwezi nikawa namzungumzia sana yeye wakati mimi sijajua maisha yake yakoje. Ila mimi ninachoelewa Mwamba ni producer, basi na mimi ni producer. Yeah.
Alafu nasikia
Na, sifahamu.
amerudisha vifaa.
Sifahamu.
Sasa kama wewe producer kwa nini hujui?
Bana. Mimi na ofisi yangu binafsi, sawa. Mimi sipo chini ya mtu. Mimi na ofisi yangu na studio yangu. Kwa muda mwingi sana nashinda studio, nashinda niko busy sana na kazi za wasanii wa hapa na pale. Kwa siwezi jua maisha ya maproducer wengine. Kwa sifahamu kuhusu hilo.
Lakini watu wa namna hii tunawaambia kitu gani kwa ufupi?
Siwezi, sasa mimi nitasema nini ndugu yangu? Kama mimi sina uhakika na maisha yao.
Hutaki kusikia.
Hapana.
Bana sawa, hebu naomba tusogee mahali panaitwa kuna tuzo. Ndugu yangu tumekuona kwenye ukurasa ulioandikwa na mwenye taasisi yake bwana, akasema kwamba bwana, msimu huu kuna mshikaji anaitwa Modo yupo katikati ya watu ambao wanagombania tuzo.
Ndugu yangu na wewe umo, tutegemee kitu gani hapo kama umo kwenye katika kugombania hizo tuzo? Tutegemee nini?
Tutegemee mazuri, kama tuzo kweli ni za heri, basi tutegemee heri. Yaani kwa upande wangu mimi sijai feli kwenye jambo lolote. Sijai feli. Kwa hiyo na imani kabisa kama tuzo ipo, basi hiyo ni ya kwangu. Si ya mtu mwingine, hiyo ya kwangu.
Hiyo ni ya kwako.
Ikiwa ya heri kabisa, yani bila longolongo, sijui hivi, sijui hivi. Twende kwa amani, twende kwa nanili, sijui nisemaje.
Heri.
Ila hiyo ni ya kwangu hiyo.
Sasa katika kategoria yako umepanga watu wangapi?
Nahisi tupo maproducer 7.
Mko 7.
Nahisi ya.
Unawajua?
Na wajua wachache.
Hebu wataje kwanza bwana, wataje. Hizi ni fursa, wanajisikia vizuri.
Ya, yupo Derek Tachi hapa na mimi sinaga noma.
Au mauzo.
Yupo Derek Tachi, yupo Shabatuni, yupo Irobi, nipo mimi, yupo Jiboy, yupo Tro.
Hivi Touch ya umesema director nani?
Derek Tachi.
Eric Touch ni producer.
Ya, ni beatmaker. Yeye ni beatmaker. Naye pia ni producer vile vile.
Alijifunza wapi muziki yeye?
Sasa unarudi tena kwenye maisha halisi ya mtu.
Sasa kama yeye si mfanyabiashara?
Yaani hapo itabidi sasa tuanze kuchunguza maisha yake, alianzaje?
Utaki.
Sitaki hiyo.
Au sio?
Tukutane kwenye kazi tufanye kazi.
Tufanye kazi. Unawaambia nini wanaruka kuhusiana na hizo tuzo ambazo zinakuja mwezi wa 4?
Wanipigie kula.
Wakupigie kura. Namba sasa ya kura au ni linki?
Namba yako hiyo ni linki yes, unatumiwa linki, ukishaona linki ingia kwenye linki, tafuta sehemu palipoandikwa best producer, utakutana na jina Supermodel pale.
Tunasubiri linki. Basi kitu ambacho tukifanye hapa, naomba utaje namba yako WhatsApp ili mtu ambaye atataka umforwardie link atakutafuta. Taje kwanza namba.
Okay, namba yangu ya WhatsApp ni 06 26 007 003.
Sawa bwana, mimi sina mengi sana. Mimi sina mengi bwana. Mimi sina ugomvi na wewe. Kitu ambacho nataka nikukumbushe mwana Rukwa na mdau wa Rukwa mkubwa. Bwana, Zimbabwe wanafanya vitu vizuri sana. Kama unavyoona huku ndani ukiingia kwanza unafurahia na mskrini mkubwa ambapo hutakuja kuona katika kefu yoyote Rukwa, nyanda za juu kusini mwa Tanzania. Naitwa Fredi wa kwanza na hivi ndivyo naondoka. Nitaka kuchukua andazi lakini bahati mbaya lipo kwenye kioo hapa. Nitalichukua siku nyingine. Shout out sana.